Another twist kwa historia ya Mary Claire and Elvis Opiyo. What if it was another boyfriend's acid attack and not Elvis? What if it was another sponsor we still don't know about? Why? Why are my instinct telling me it's not Elvis? What if ni script written by the ex-wife? What if it's not Elvis acid? Ha! I think Claire had a certain enemy somewhere. This needs to be seriously investigated. Elvis might be really innocent and he only had genuine love for Claire. And pia kuna hii inasema, Elvis, you were seen at the scene of crime. What were you doing there? Wacha sasa tuanze hii story. So welcome, like, subscribe. Na pia don't skip ads. Guys, kwa wenye wajui what is ads ni nini, utoto video tunapopingi hapo ukiwatch video, make sure you don't skip. Tukikuletea option ya kuskip, usiskip. Make sure una watch hadi mwisho, alafu from there video inaendelea na mbele. So guys, hebu tuingie kwa hii story because sasa imechukua mkondo mwingine, si ile tulikuwa tunatarajia. Right now kila mtu anasema that Elvis might be innocent. Elvis huenda ikawa si alitumana Mary Claire amwagiwe acid. You on your side, what do you say or what do you think? Unaamini hizo stories ambazo zimeibuka saa hii? So stay tuned. Wacha sasa tuanze video. So okay, kulingana sasa na ile story iko, unajua hatuwezi amini kitu yoyote iko kwa mtandao because kuna hii post ambayo ilipostiwa pale. Wacha nisimention hiyo nini hiyo page, but walikuwa, unajua siku hizi watu wanaeka maneno zao kwa midomo za watu wengine. Okay, maneno za watu wengine kwa midomo zao. Sasa mtu amekuja amepost pale akiongea ni kama Elvis ndio alikuongea zile maneno, and then from there watu wakachukulia, watu wakatoa ma reactions, watu wakasema like vile Elvis anaweza kuwa ni innocent, but guys, for me, wacha uchunguzi ufanywe, but kuna vitu ambazo zinatuhakikishia kweli kuwa this guy alikuwa ametumana. Unaona, inasemekana kuwa Elvis, Mary akimwagiwa hii acid, Elvis alikuwa around. Ile wakati Mary Claire alipelekwa hospitali, ako pale anasukumwa kwa wheelchair. You guys, mliona hiyo CCTV? Mliona hiyo CCTV footage by the way? Mbona the same same guy alikuwa anasukumanishwa, anapigwa makofi pale akifuata Claire akipelekwa kwa ward. Alipelekwa wapi akisukumwa na wheelchair akaingizwa huko ndani, alikuwa anafuata. Hatujui nini alikuwa anafuata, but alikuwa pale. Guys, hamkuona? Unataka kuniambia alijua aje Mary amemwagiwa acid ndo akafika pale? Hiyo ndio tunataka kujua kwa wale wenye wanasema that Elvis ni ati ako innocent. Anyway, ako innocent until proven guilty. But hapo kuna maswali mingi sana. Alionekana pale kwa crime scene. What was he doing? Alikuwa anafanya? So watu wanajaribu kusema that Claire alikuwa na date multiple men and one of hao wanaume maybe huenda ndio alifanya kile kitendo na Elvis akaekelewa. Mtu hawezi amka from nowhere kwanza kusema oh, fulani fulani fulani. Inasemekana it's not the first time Claire kukuwa assaulted na this guy. There was a time alimuassault akaenda akareport na akachukua hata OB. So hii ya pili sasa ni kama mwanaume alikuwa amefika mwisho, kwa pia naona watu wengine wanajaribu kusema eti kama ni Elvis angeenda angefanya kitu kama hiyo, angechoma ati Claire juu ni mtu wa NIS, angeenda amuapproach wasolve vitu. But guys, kuna hujui zile like Kitu yenye inakuanga inaendelea katikati yao. Maybe relationship yao ni unhealthy na wanashindanga kugombana and all that, and maybe hii siku the guy alikuwa amefika mwisho na akaona hata face Claire mwenyewe, hata ha mwenyewe atatumia mtu kufanya hivyo. So tuache kushinda kusema, "Oh, Elvis ako sijui innocent, innocent, innocent." Wacha tungoje kitu yenye itaamuliwa, ni wacha investigations zifanywe tujue who did it, who did it. But for sure watu wanasema ni nani? Ni that guy. Yes. So kumambo ni mingi and guys, wache kujudge by the way. Kwa wenye wana judge, tunajua yes, alitumia pesa mingi kumueducate and all that, but what the girl anapitia saa hii, anapigania maisha yake, the pain alipitia hakudeserve hata kama ni pesa basi. Najua ni uchungu, najua ni hii si video ya kwanza kuupload. Nimeona watu wengi wanakuja wananiambia, "Wewe hujui, mtu anakutolea pesa, analipa, the pain ni nini, the struggles." Najua, naelewa inauma, but kuna vitu, kuna njia zingine pia za kusolve maneno kama hii, unaona? Na nitashinda kuambia kila siku, I hope you men mna learn na hii story. Usisomeshe mtu, wacha mtu asomeshwe na wazazi wake. Hata usimsomeshe, hata akikuzalia, unaweza msomesha akuzalie and then aende. Yeah. Huwezi jua plan ya mwanamke. Maybe mtu pale ako pale atakutumia kama like a bridge. Akishafika the other side ataenda na atakuachia watoto ama abebe aende nao. So kama mtu umemuoa, umeamua kumpenda na hajamaliza shule, hiyo jukumu achia wazazi wake. Wacha kujibebesha mzigo ambao sio wako. Tena to avoid vitu kama hizi sasa, vitu zenye zimehappen. And you men, mheshimu bibi zenu. Kama unajua huwezi penda mtu akiwa peke yake, kama wewe unajua ni tangatanga, utapata bibi umwache ushago, umwachanishe huko na watoto, ukuje tena kulea tusichana town. Heri sasa ukuwe single bwana. Kuwa single. Juu ukikuwa single hakuna mtu ata complain kukuhusu. But kutesa mtoto wa watu, ulimtoa kwao akiwa mzima, akiwa young, akiwa ni amekuzalia, alafu unamwachanisha kule sasa, unamtupa huko matakataka achomwe na jua afanye nini? Ndio maana, na by the way, nowadays wanaume pia wameanza kuchomwa chomwa na wanawake. Usidhani ni wanaume wanafanya vitu kama hizi peke yao, wanawake pia wamejua. Siku hizi juzi kulikuwa na two cases za wanaume kuchoma zikifuatana. Ni mbili ama moja. Kuna makesi tu wanaume wamechomwa chomwa. So to avoid vitu kama hizi, kuwa faithful. Kuwa faithful. Na kama hutaki kuwa faithful, come open. Kuwa open, come clean, come out clean. Elezea bibi yako, mwambie nataka hivi na hivi na hivi. Wewe ukisikia ukae, kaa. Ukisikia huwezi kaa, ondoka. Na tutamaliza visa kama hizi. Yeah, so mali mimi naweza, kitu mimi naweza sema, mpaka investigation ifike mwisho, kila kitu iamuliwe, mimi siwezi sema kitu, but the guy alionekana kwa scene. Alikuwa anafanya nini pale? Alikuwa anafanya nini pale hiyo masaa yote? Na inasemekana hao watu walikuja wakaka, you know? Hata acha nisiingililie kwa hiyo story, but we, story ni tricky. Let me know what you think. Do you support hii kitu hao watu wanasema? Wanasema Elvis ni innocent. Do you like agree with them? Let me know. Subscribe, like, comment and share.